Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Katika toleo lililopita tuliishia pale ambapo Godi alifanikiwa kutekwa, na ni wakati ambao alikuwa anatafutwa sana na jeshi la polisi, na akawa amepewa madawa ambayo yakamfanya kazi rai. Tuendelee. Godi alipopata fahamu akajikuta akiwa amefungwa kamba katika mikono yake, na pembeni alikuwepo kaka yake na Bi Husna ambaye alikuwa akivuta sigara tofauti na ambavyo Godi alikuwa amemzoea. Hakuwahi kudhani ni kama alikuwa akivuta sigara. Kijana wangu, karibu tena, tunaonana kwa mara nyingine. Godi akawa akimtazama huku akiwa ameduaa, kwa nini kaka yake na Bi Husna mkamate yeye? Akawaza kuwa ni lazima huu utakuwa ni mpango wa Bi Husna. Kijana wangu, nimekuwa nikikuonya sana kuhusu Bi Husna, lakini wakati wote hukuwa tayari kunielewa. Mpaka leo yamekupata kukupata. Tazama unaishi kama ndege saizi. Akaongea huku akicheka. Kwa hiyo ndio amekuagiza unikamate, sio? Godi akauliza kwa ukali kidogo. Kuwa mpole kijana, punguza jazba. Mimi nilijua tu lazima mtafika huku na Bi Husna, ndio maana nilikuonya. Sema umefanya vizuri sana, japo umekosea kidogo. Ulitakiwa ufanye paa risasi tu kichwani. Ukikosa sana hata kifuani, unampigaje mkono sasa? Yule mzee ambaye ni kaka yake na Bi Husna akawa anaongea na kucheka kidogo. Hapa Godi akawa haelewi kinachoendelea bado. Sikiliza kijana, kuna mchezo nataka ufanye au tuufanye mimi na wewe. Alafu baada ya mchezo huu nitakuhakikishia uhuru wako wewe, nitahakikisha na kukabidhi na mamilioni ya pesa, ukaishi unapotaka popote pale duniani. Godi hakujibu lolote zaidi ya kuendelea kumtazama kwa makini huku akiwa ameduaa. Kaka yake na Bi Husna akaendelea, usingeweza kufika mbali, mimi nilizipata taarifa mapema sana kuwa ile jioni ulikuwa unakunywa sehemu fulani pale Chalinze. Nikawatuma vijana wangu wakufuatilie, sababu nilijua wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Usishtuke, ipo hivi. Mimi nataka ukalipe kisasi kwa aliyokufanyia Bi Husna. Ikiwezekana ummalize kabisa, alafu mimi nitakulipa. Godi akawa haamini haya anayosikia kutoka kwa kaka yake na Bi Husna, ambaye aliwahi kujitambulisha kwake kuwa ni kaka yake kabisa, na mara kadhaa alikuwa akimuonya Godi juu ya kuanzisha mahusiano na Bi Husna. Kwa nini nilipe kisasi alafu yeye anilipe? Lazima kuna jambo litakuwa linaendelea hapa kati. Ndio maana alikuwa anajua mambo mengi mno kuhusu hata lile la mauaji ya Miriam pamoja na Lina kunusurika kifo ule usiku. Godi alikuwa ametulia huku akiyawaza haya, ni mpaka aliposhtuliwa tena na kaka yake na Bi Husna. Najua unachowaza kijana. Miriam ni kweli Bi Husna ndiye aliyemuua ule usiku, sababu ulikuwa na mahusiano naye. Na kuhusu rafiki yako Justin, na yeye ni Bi Husna ndiye aliandaa ile ajali, na yeye ndiye alikuwa ameandaa mtu wa kumkodi Justin na kumpeleka Kibamba ili anaporudi apate ajali ambayo ilikuwa imepangwa kuficha ushahidi wa mauaji ya Miriam. Sikiliza kijana, silaha yako hii hapa. Kaka yake na Bi Husna alikuwa akiongea huku akitoa bastora ambayo Godi alikuwa nayo wakati anakamatwa, ni ile aliyoichukua katika sefu ya siri ya Bi Husna. Akamkabidhi Godi silaha yake mara baada ya kufunguliwa kamba katika mikono yake. Kijana, una sababu nyingi za kumuua Bi Husna, sababu pia amekuambukiza virusi vya ukimwi.
akiwa anajua kuwa yeye ni mwathirika. Unakumbuka maneno ya mwisho niliyokuambia ule usiku? Licha kuwa bado haukuwa tayari kunielewa yale nilikuwa nikikuonya. Okay, sawa, nadhani mimi nilikushauri kama rafiki tu, ila hata kama unaishi naye vizuri, tambua umeingia kwenye matatizo mazito sana kijana. Nilikuonya kijana wangu, yule ni mdogo wangu, namjua vizuri. Maneno haya yakajirudia katika kichwa cha Godi. Akakumbuka yale ambayo ni kweli aliambiwa na kaka yake na Bi Husna. Hakujibu kitu zaidi ya kuendelea kumtazama kaka yake na Bi Husna. Hatuna muda wa kupoteza kijana, cha kufanya inabidi wewe urudi pale kwa Bi Husna ukafanye kama unamuomba msamaha kwa yale yaliyotokea. Akisha kusamehe kwa nafasi yake atajua jinsi ya kulizima sola kutafutwa na polisi. Najua hawezi shindwa kukusamehe, anakupenda sana. Alafu baada ya hapo nitakuelekeza nini cha kufanya ili ukamilishe kisasi hiki bila kuingia kwenye matatizo. Ingia bafuni kijana wangu, uoge, jiweke safi, alafu twende. Ilimchukua muda kidogo Godi kuafikiana na hili, lakini haikuwa shida sana kwa kaka yake na Bi Husna kuchanga karata zake safi na kumshawishi Godi kufanya hivyo, sababu Godi na yeye kwa wakati huu alikuwa amejawa na chuki kali mno kumuhusu Bi Husna. Haikuchukua muda sana, Godi akaingia bafuni na kuoga, kisha akabadilisha mavazi yake na kuingia ndani ya gari ambayo ilikuwa ni ya kaka yake na Bi Husna ambaye umri wake ulikuwa umeenda kidogo. Alikuwa anaishi Upanga na safari ya kwenda Sinza kwa Bi Husna ikawa imeanza, lakini Godi akawa anajiuliza kwa nini huyu mzee amwandalie mpango wa kumuua mdogo wake, tena mdogo wake wa damu kabisa, hali ya kuwa kuna wakati walikuwa wanaishi pamoja pia. Licha ya kuwa alikuwa na moyo wa chuki dhidi ya Bi Husna, lakini bado alikuwa na hofu sana kurudi tena pale kwa Bi Husna, hasa akiwaza juu ya hatua ambayo kijana wa Bi Husna atamchukulia, ukizingatia kuwa mara ya mwisho alimkosa kwa risasi katika sakata hili hili la kutaka kumuua mama yake. Leo ataenda kuishi naye vipi pale ndani? Hapa Godi mwili wake ukawa ukitetemeka sana. Kaka yake na Bi Husna alianza kumuona dhahiri hofu iliyokuwepo ndani ya Godi. Akajaribu kumtuliza kwa kumwambia kuwa usijali kijana, kila kitu kitaenda sawa, ondoa hofu kabisa. Wakaingia Faya, kisha wakaingia Morogoro Road, Shekilango, na baada ya hapo haikuchukua muda sana wakawa wanaingia Sinza Palestina ambako ndipo Bi Husna alikuwa akiishi. Walipofika nyumbani kwa Bi Husna, kaka yake Bi Husna akashuka na kwenda kufungua geti, kisha akarudi ndani ya gari na kuingiza gari ndani. Godi alikuwa ametulia sana huku akiwa mwenye hofu mno. Walipokwisha kuipaki gari, kaka yake Bi Husna akamwambia Godi, baki kwanza humu, nicheki kwanza mazingira niyaweke sawa, alafu nitakuita. Godi hakuwa na hiana hata kidogo, akaraza kidogo siti ili isiwe rahisi kuonekana mle ndani ya gari. Licha kuwa gari yenyewe ilikuwa ni tinted, isingekuwa rahisi kuweza kuonekana. Akawa anamchungulia kaka yake Bi Husna ambaye akaelekea moja kwa moja mpaka mlangoni na kugonga. Haikuchukua muda sana, akatoka Bi Husna mwenyewe na kumfungulia kaka yake. Mkono wake mmoja ulikuwa umefungwa na bandeji, akamkumbatia kaka yake na kumkaribisha ndani, na mlango ukafungwa tena. Baada ya dakika yapata 15 hivi, kaka yake na Bi Husna akatoka na kwenda kumuita Godi ndani ya gari. Godi akawa kisita kidogo, lakini baadaye akaamua kutoka na kuongozana naye mpaka ndani ambako Bi Husna alikuwa amekaa kwenye kiti. Godi mapigo yake ya moyo yalikuwa juu mno. Alipofika akabaki akiwa amesimama huku Bi Husna akitazama pembeni. Kaa bwana. Kaka yake na Bi Husna akamwamrisha Godi kukaa kwenye kiti. Godi ambaye alikuwa hana hata ujasiri wa kukaa wakati huu. Godi akakaa huku akimtazama Bi Husna.
Kama nilivyokuambia dada, kijana alinifuata nikawa nimeongea naye mambo mengi sana. Akanieleza kuwa ilikuwa ni hasira na mambo mengine ambayo yanaashiria kabisa kuwa alichokifanya aliendeshwa na hasira tu, sababu hata wewe ulimkosea dada yangu, hukuwa muwazi kwake, lakini si muda wa marumbano huu. Amerudi kuomba radhi sana kwa aliyotokea. Kaka yake na Bi Husna alimaliza kwa kuongea huku akimpasia mpira Godi. Ndiyo, naomba unisamee, ilikuwa ni hasira tu. Bi Husna hakujibu lolote, akawa anamtazama tu Godi. Godi akawa ametulia tu na yeye asijue ongee nini zaidi, mpaka kaka yake na Bi Husna alipomkanyaga mguu Godi, ndipo Godi akanyanyuka na kutaka kupiga magoti mbele ya Bi Husna, ambaye baada ya kuona Godi anataka kupiga magoti akamzuia kwa kumkumbatia huku akimwambia, hustahili kupiga magoti, mimi ndio nastahili kukupigia wewe magoti Godi, naomba unisamehe. Godi wakati huu alikuwa amemkumbatia Bi Husna huku akiwa anamtazama kaka yake na Bi Husna, ambaye alipomtazama Godi akamkonyeza. Baadaye wakakaa huku muda mwingi kaka yake na Bi Husna akijitahidi kuutumia kuzungumza ya kuwaasa kwa maneno mengi ya busara, lakini bila Bi Husna kujua kuwa Godi alikuwa akimfahamu sio huyu Godi aliyeingia wakati huu. Godi aliyerudi alikuwa ni Godi mwingine kabisa ambaye alifikiria juu ya kisasi pekee. Amerudi kwa ajili ya kutekeleza mauaji pekee, tena akishirikiana na kaka yake. Baada ya muda kidogo, kaka yake Bi Husna kaaga. Mi nadhani ni wage. Nikipata wasaa kuwatembelea siku ya kesho, nikitoka kwenye mizunguko yangu hata jioni, tupate tule hata pamoja chakula cha jioni. Alikuwa akiongea huku akitoka. Godi naye akaongozana naye kumsindikiza. Walipofika nje kwenye gari, kaka yake na Bi Husna akamwambia Godi kuwa makini, ukamilishe ili jukumu, utaishi maisha mazuri, na ningependa usiwe na wasiwasi. Yule mtoto wake wa Bi Husna tayari amesharudi Uingereza, hivyo utakuwa salama tu hapa. Nitakwambia nini cha kufanya baada ya hapa. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kupitia simu namba 0652684407. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Ningependa kukukumbusha usisahau kusubscribe,